Dear child, najua utaniuliza baba yako ako wapi? Najua utaniuliza baba yako ni nani? Na haya ndiyo majibu. Baba yako ni Albert Ojwang na baba yako aliuawa na serikali ya Bwana William Samoei Ruto. Alisemekana amechapisha kitu ambacho kimeghadhabisha mkubwa wa polisi ama naibu wake, na kutokana na hapo akatumaniwa hapa nyumbani, na baada ya kutumaniwa tuliitiwa akiwa maiti. Kutokana na hayo, maandamano makubwa ya kupigania haki yake yalifanyika kote nchini na kupelekea vifo vya watu wengi, sio yeye tu. Kutokana na hayo maandamano, kuna mwingine bado baba ambaye anaitwa Boniface Kariuki, na kutokana na hiyo alipigwa risasi, na wewe ndio unatangulia kuzikwa, kisha yeye atafuatia. Msururu wa maandamano umefanyika na ambayo yamepelekea vifo vingi kutokea na wengine kupotea. Baada ya hayo maandamano, uhai wa baba yako Albert Ojwang uliweza kulipwa kitita cha pesa kisichopungua milioni 3 na ahadi kochokocho ambazo hatujui kama zitatimia zikaweza kutolewa, ikiwemo mama yako kupewa kazi na nyumba kujengwa na ahadi zingine kochokocho. So, uhai wa mtu unafaa kuheshimiwa. Najua hizi milioni 3 mtoto wangu haziwezi kukusomesha, lakini nakuombea Mungu. Wakati leo tunaenda kupumzisha baba yako ambaye alikufa kwa maandamano, hii ndio maombi yetu. Roho yake isikapate kutulia mpaka haki yake ipatikane, kwa sababu hakuna kiasi cha pesa kinachoweza kuwakilisha uhai wa binadamu. Sio kujengewa manyumba ya kifahari tuwe tunapata kodi, kwa sababu huyo mtu angekuwa na nguvu, angeweza kuwafikia malengo yake ambayo siku zote yalikuwa ni makubwa. Lakini ukweli unaouma ni akili aliyokuwa nayo Albert Ojwang na Boniface Kariuki ambaye alikuwa ni muuza mask, sasa yote imeenda kaburini. Pengine angevumbua kitu ambacho kingekuja kutusaidia katika siku za usoni, lakini tunavyoongea hivi sasa, mchwa tu na mchanga ndio utafaidi nyama zake. Ukweli ni kwamba tunapoongozwa na serikali ambayo siku zote inakusudia kunyamazisha watu kwa risasi, hakuna umbali tunaweza kuenda. Lakini ikiwa tutaongozwa na serikali ambayo inajali na kuheshimu haki za binadamu, basi tutaweza kupiga hatua kubwa. Mtoto wangu, ujue ulikuwa na baba, lakini alikosea mkubwa ama naibu wa mkubwa, akapigwa risasi.
Na hii leo tunapoenda kumpumzisha, kitakachobakia mioyoni mwetu ni picha tu ambayo itakuwa kama kumbukumbu ya kwamba siku moja baba yako ambaye ndiye kijana wa pekee katika hii familia aliacha alama, alama ambayo ni maandamano ambayo yalitikisa nchi. Siwezi mvunja mkono baba yake baba yako, sababu alikuwa amejitolea na kuelimisha mtoto wako na kuelimisha mtoto wake. Na kwa mazishi yako Albert, ahadi kochokocho unapoenda kupumzishwa leo zitatolewa, ikiwa mtoto uliyeacha nyuma atasomeshwa, lakini itakuwa kuwafunga macho Wakenya ili wasiweze kuandamana na wasiweze kujua chochote. Ukweli ni kwamba tukitoka kwa kaburi yako, maisha itaendelea mbele na hakuna vile tutachoka kupigania haki yako, ila tunakusihi, ukiona moto wa kutetea haki yako imepunguka ama umepunguka, unafaa uanze kujitetea. Roho yako isipumzike, daima jitetee, hasa ukiona mke wako akiahidiwa ahadi kochokocho, pengine ni za kumshawishi ashiriki kitendo ambacho hakifai cha ulaji wa uroda. Wanaume watajitokeza kureplace Albert, lakini kusudi lao litakuwa kugawa keki na kuenda zao. Kwa hivyo Albert, usilale. Ni kweli wamekutengenezea kaburi, ni kweli umepigwa na risasi ya Kenya na umekufia kwa ardhi ya Kenya kwa sababu ya kosa tu la kuchapisha kitu ambacho kilighadhabisha naibu wa mkubwa wa.